Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisubiriwa kwa hamu na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisubiria basi ni ile nyimbo ya Otile Brown na Tanasha Donna Oketch. So nyimbo hii hapa inaonekana ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuja kuwa kali sana, na kila mmoja anaamini kabisa Otile na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao kusema za ukweli ni kama vile wamekuwa wakimechi sana katika uimbaji. Alafu pia Otile ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mabisho sana, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika kipande kile pale cha Kenya. So Otile ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akithinki kwamba ngoma hiyo hapo ambayo inakuja kati ya Tanasha Donna Oketch na Otile basi ingekuwa bonge moja la ngoma, na kila mtu angeweza ku appreciate kitu ambacho angeweza kukifanya Otile, lakini pia Tanasha Donna Oketch. Tunajua kabisa ukaribu wa Otile na Tanasha Donna Oketch unaweza kuletwa na Hamisa Mobetto, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona ni jinsi gani ambavyo klipu za Hamisa Mobetto na Otile Brown ziliweza kutembea na kila mtu akiamini inawezekana kabisa situation ile pale ndio situation ambayo iliweza kumkutanisha pia na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba kazi ambayo itakuja kutoka ya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown basi itakuwa moto wa kuotea mbali sana, na kila mmoja amekuwa akisubiria kwa hamu sana, na kila mmoja akiwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi pia wamekuwa wakimpenda sana Otile Brown. So kitu hicho hapo kimekuwa kitaongeza sana fan base kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kitaongeza fan base kwa Otile Brown, kwa sababu ni kama vile watabadilishana mashabiki, lakini pia kila mmoja inaonekana ni jinsi gani ambavyo anavutiwa na mwenzake anavyofanya kazi. So mtu kama Otile Brown ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kuimba, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakihitaji sana mafanikio for any means vile angeweza kufanya kitu chochote kile kuhakikisha kwamba anapata yale mafanikio yake ambayo amekuwa akiyataka, lakini ambayo amekuwa akiyatafuta kwa muda mrefu. So bwana Otile Brown ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana katika kipande kile pale cha Kenya, na kila mtu amekuwa akimjua Otile Brown kama vile ambavyo amekuwa akivifanya, na Otile ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vyema sana East Africa, lakini pia Afrika, lakini pia bila kusahau Tanasha ni mmoja kati ya dada ambao wako vizuri. So bwana, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Otile Brown na Tanasha Donna Oketch pia. So bwana, kila mmoja amekuwa akifikiria vitu vingi sana kutokana na nyimbo hii hapa ambayo ni Otile Brown na Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akiamini kabisa nyimbo hii hapa lazima ingeweza kuwa nzuri tu, kwa sababu kwanza at the first time tunataka kuona ni kitu gani ambacho ataweza kukifanya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown. So kitu hicho hapo ndio thinking ya kwanza kabisa, na kila mtu imekuwa tension ya kwanza kabisa kwamba kitu gani ambacho kitaenda kufanyika kati ya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown. Cha pili, kila mtu anaamini kabisa ngoma hii hapa itaweza kuwa kali sana na kila mmoja ataweza kufurahia kitu ambacho kitaweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch na Otile Brown, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Otile Brown amekuwa na kipaji kikubwa sana, lakini pia kila mmoja anajua ni vipi ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo hapo tunasubiria bonge moja la boom. So bwana, kila mmoja amekuwa akitaka kujua au akitaka kusikia kwamba je, nyimbo hii hapa ya Otile Brown inaweza kweli kuipita nyimbo ile pale ya Masauti na Tanasha Donna Oketch? So watu wengi ni kama vile wamekuwa wakitaka kutaka kuona, je, ngoja waone ule ujuzi ambao ataweza kufanya Otile Brown, je, utaweza kumzidi Masauti? Kwa sababu tumeona kabisa ngoma ya Masauti ilikuwa ngoma moja ya kwenda sana na ni moja kati ya ngoma ambazo kusema za ukweli ziliweza kumake headlines sana na kila mmoja aliweza kupenda sana nyimbo ile pale, kwa sababu ni nyimbo kama vile ambavyo ilikuwa kusema za ukweli ni nzuri na kila mtu aliipenda sana kutokana na vile ambavyo ilitoka, lakini pia kila kitu ambacho kiliweza kufanyika mule ndani kila mmoja aliweza ku appreciate sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja aliweza kukipenda sana kutoka kwa Otile, kutoka kwa Tanasha Donna Oketch na Official Masauti. So bwana, nyimbo ya Otile na Tanasha Donna Oketch ndio habari ya mjini na kila mmoja amekuwa akisubiri sana kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa kwamba nyimbo hii hapa itakuwa ni bonge moja la nyimbo ambalo kusema za ukweli lazima litakuwa la kwenda na itakuwa nyimbo tamu sana, kwa sababu kila mmoja hakuna asiyejua mashuhuri wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja hakuna asiyejua mashuhuri wa Otile Brown. So kila mmoja amekuwa akithink vile ambavyo kila mmoja amekuwa akifikiria kutokana na nyimbo hiyo hapo ambayo ikiweza kutoka basi itakuwa vipi. So mtu kama Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana na kuweza kuleta chachu nyingi sana katika kazi zake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimwamini sana Tanasha Donna Oketch kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini kutokana na vitu vingi ambavyo amekuwa akivipenda sana kuvifanya. So uwezo wa Tanasha Donna Oketch katika kuimba ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitambua sana na amekuwa akimaintain sana uwezo wake wa kuimba, lakini pia mazoezi amekuwa akiyafanya sana na amekuwa na usongo mkubwa sana wa kuweza kufika mbali, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimjua Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya kuimba. So kitu hicho hapo kama akiendelea nacho kuwa makini, lakini akiendelea kuwa serious nacho sana, basi kitaweza kumbeba sana, lakini pia kitaweza kumsaidia ili aweze kufika far away, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye kipaji na ni mwanamke ambaye amekuwa akijielewa sana sana sana. So mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na update hii hapa ambayo nimeweza kukupa. So unaweza kusema chochote kile na kuona sisi hapa pia tunasemaje kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.